Al-aslu ar-rabi', msingi wa nne katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, wujubu ta'ati ulati umuri almuslimin ma lam ya'muru bima'siyatin. Msingi wa nne, wajibu wa kuwatii ulati, watawala wa mambo ya Waislamu. Wujubu, wajibu, ta'ati ulati umuri almuslimin, wajibu wa kuwatii watawala wa mambo ya Waislamu, ma lam ya'muru bima'siyah, muda wa kuwa hawajaamrisha maasi. Muda wa kuwa hawajaamrisha maasi ni wajibu kuwatii. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, wujubu ta'ati ulati umuri almuslimina, wajibu wa kuwatii watawala wa mambo ya Waislamu, ma lam ya'muru bima'siyatin, muda wa kuwa hawajaamrisha maasiya. Fa idha amaru bima'siyatin, watakapoamrisha maasiya, fala tajuzu ta'atuhum fiha, haitofaa kuwatii wao ndani yake. Wakiamrisha maasi sasa hapo hatuwatii. Kwa nini? Hatuwezi kumtii makhluq katika kumwasi al-Khaliq, yani tumwasi aliyekuumba wewe na mimi kwa kukutii wewe. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-Khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba. Kwa hiyo wanapoamrisha maasi hapo hatuwatii. Fala tajuzu ta'atuhum fiha, haitofaa kuwatii wao ndani ya maasi hayo. Kuwa makini hapo, haitofaa kuwatii hao viongozi ndani ya hayo maasi. Watabqa ta'atuhum, na itabakia utiifu wao, itabakia kuwatii wao bil ma'rufi, kwa wema, fi ghairiha, katika yasiyokuwa hayo. Maana yake kiongozi ametawala nchi, ametawala dola, ni wajibu kwa Waislamu sisi kwa misingi yetu na itikadi yetu sahihi kumtii, as-sam'u wa ta'a, kumsikiza na kumtii, muda wa kuwa hajaamrisha maasi. Hakuna maasi aliyoamrisha akasema nataka raia wafanye hivi, nataka raia wafanye hivi, wananchi wafanye hivi, wafanye hivi. Ni wajibu kwa Waislamu, kwa kila Muislamu kutekeleza amri hiyo aliyotoa kiongozi, kiongozi wa nchi au kiongozi wa dola. Ni wajibu. Yani hii ni dini yetu, achana na kanuni nyingine. La, hii ni dini, tunazungumzia dini hapa. Dini ukifanya hivyo unalipwa thawabu, na ukiacha unapata dhambi. Ni wajibu umtii. Ameamrisha, nataka watu wafanye hivi, wawe na hivi, waende sehemu fulani, sio maasi. Hayo yote aliamrisha sio maasi. Ni wajibu kumtii huyo kiongozi dinan. Hiyo ni dini ya Uislamu inaamrisha hivyo. Hiyo ni hali ya kwanza. Mpaka ametawala, mpaka amemaliza madaraka yake, hajawahi kuamrisha maasi, haifai kutoka katika taa yake. Sasa hajaamrisha maasi huyu, ni wajibu kumtii. Anakuja mwingine hajaamrisha maasi, hivyo hivyo maisha yanakwenda hivyo. Ikija mwingine, hali ya pili sasa, kiongozi huyu katawala vizuri, anaamrisha amri zake, ni wajibu kumtii. Lakini endapo atakapoamrisha maasi, Allah subhanahu wa ta'ala asiwe, kuanzia leo kila mtu inabidi akifika umri fulani lazima anywe chupa moja ya bia, lazima anywe pombe. Hapa sasa hatotiiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni maasi hii, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa maana hatotiiwa katika jambo hili tu, hili jambo la maasi hili, kwamba mtu akifika umri fulani anywe pombe, watu watafika, watu kunywa, jambo hili tu. Lakini mambo mengine ambayo sio ya maasi bado utiifu wake uko pale pale. Imeeleweka vizuri hapo? Sasa ikatokea mtu, kwa sababu huyu kaamrisha maasi huyu, sote na kiongozi wetu hatumtii huyu, tutoke katika utawala wake. La, hiyo ipo kinyume na itikadi ahli sunnati wal jamaa. Shi anasema hapa, Fa idha amaru bima'siyatin, wanapoamrisha maasiya, fala tajuzu ta'atuhum fiha, haitofaa kuwatii wao ndani ya hayo maasiya. Watabqa ta'atuhum, na utabakia utiifu wao, kuwatii wao bil ma'ruf, kwa wema, fi ghairi, katika mingine. Kwa hiyo hatatiiwa katika ile maasi peke yake. Kama kaamrisha maasi mawili, hayo hayo mawili tu, taa yake itaendelea, kwa huyu bado ni kiongozi wetu, tutamtii katika mambo mengine. Mengine yote tutamtii, lakini haya maasi tutayaacha. Asije akatokea mtu akasema kwa sababu huyu kaamrisha maasi ya huyu, tayari huyu utiifu wake umeanguka, haifai kumtii huyu, tutoke katika utawala wake. La, jambo hili linapingwa na kukemewa na kulaaniwa na sheria yetu ya Uislamu. Amalan, kufanyia kazi, biqaulihi ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, atii'u Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atii'u ar-rasul, na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wenye jambo miongoni mwenu, na watawala miongoni mwenu. Wa kauli nabii, na kufanyia kazi kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anawaambia masahaba zake nyasia za mwisho, usikum, chonde chonde, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'i wat-ta'a, na wasikilizeni watawala wenu na muwatii. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama ikiwa mtatawaliwa na mtumwa. Yani mtumwa ilikuwa hana thamani, sote ilikuwa ndio uhalisia. Mtumwa hafai kuwa kiongozi, hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Kiongozi hawezi kuwa mtumwa. Lakini lau kama ikiwa itatokea sasa kwamba kiongozi ndio akawa yeye, kulingana na uwajibu na ukubwa wa sheria hii ya kuwatii, mpaka huyu anatakiwa atiiwe. Yaani yule ambaye alikuwa hana haki ya kuwa kiongozi, ikiwa atakuwa kiongozi, huyu anatakiwa watu wamtii kulingana na ukubwa wa msingi huu wa as-sam'u wa ta'a. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama ikiwa mtatawaliwa na mtumwa. Wayarauna, wanaona ahlu sunnati wal jamaa, anna ma'siyata al-amiri al-muslimi, kumwasi mtu muislamu, anna ma'siyata al-amiri al-muslim, kumwasi al-amiri, kiongozi muislamu, mtawala ambaye ni muislamu, ma'siyatun lirrasul, ni kumwasi mtume. Ahlus sunnah wal jamaa wanaona hivyo, kumwasi al-amir, mtawala ambaye ni muislamu, ma'siyatun lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kumwasi mtume sallallahu alayhi wasallam. Amalan, kufanyia kazi, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuti'il amira, atakayemtii kiongozi, faqad ata'ani, amenitii mimi, wa man asa al-amira faqad asani, na yule ambaye amemwasi kiongozi basi ameniasi mimi. Angalia sheria ya Kiislamu ilipotoa ukubwa katika msingi huu wa as-sam'u wat-ta'a, mpaka mtume katika nyasia zake za mwisho as-sam'u wat-ta'a. Na kuna madhara makubwa mno watu kuacha msingi huu. Hiyo ni kanuni. Jambo lolote ambalo limeamrishwa na sheria hii, mtu akiliacha basi lazima madhara yake yanakuwa ni makubwa. Madhara yake lazima utapata madhara. Yani jambo lolote ambalo sheria ya Kiislamu imeliweka lifanyike hivi, watu walifanye, ukiliacha unapata madhara, au hili usilifanye ukalifanya, lazima utapata madhara, lazima, kwa sababu ni sheria inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila jambo, mwenye hikma katika kila jambo, anayewajua waja wake, anayejua vile viumbe vyake alivyoviumba, anajua kila kitu, ameweka sheria hizi, ana hikma kubwa mno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaona, tunashuhudia madhara yanayowapata wale ambao wameacha msingi huu wa as-samu wa taa, kuwasikiliza na kuwatii watawala wao. Wayarauna salata, na wanaona ahlu sunnah wal jamaa kuswali khalfahum, kuswali nyuma yao, kuswali nyuma ya watawala hata kama ikiwa ni waovu, wanaona kuswali nyuma yao. Wal jihad, na wanaona kupambana jihadi maahum, pamoja nao. Wayarauna salata khalfahum, wanaona kuswali nyuma yao. Wal jihada maahum, na kupambana jihadi pamoja nao. Ikitokea jihad baina ya Waislamu na al-kuffar, kiongozi akasimama, basi ni wajibu wale raia wasimame na kiongozi wao.
Wayarauna aljihada ma'ahum, na wanaona jihadi pamoja naye, pamoja na hao viongozi. Waduaa lahum, na kuombea dua hao viongozi, bisalahi, kuombea dua nzuri, bisalahi ya kutengamaa, walistiqama, na kunyooka, wa munasahatihim, na kuwa nasihi. Wanaona ahlu sunna as-salata khalfahum, kusali nyuma yao, waljihada ma'ahum, na kupigana jihadi pamoja nao, waduaa lahum, na kuombea dua, bisalahi ya kutengamaa, walistiqama, na kunyooka, wa munasahatahum, na kuwanasihi. Wanapokosea wanasihiwa kwa siri, kwa adabu. Hiyo ndo madhhabu ya ahli sunna wal jamaa. Haifai kuwanasihi viongozi alanan, waziwazi. Akasimama mtu kwenye mimbar akajiita kwamba yeye ni asadu sunna, simba wa sunna, ikawa anafoka, anatoa maneno makali dhidi ya tawala, dhidi ya viongozi wazi wazi, eti kwa kigezo cha kuwakemea wamekosea. Kiongozi hakemewi juu ya mimbar, bali anakemewa na kunasihiwa kwa adabu, tena kwa siri, kwa njia ya siri, ima wewe au kwa kufikisha kwa sehemu ambayo unajua itafikia. Sio kuzungumza kwa wazi, kujitokeza kwa wazi, kwa hamasa na ukakamavu, ukidai kwamba hiyo ndio dini. Sio dini. Dini yetu sisi haitufundishi hivyo. Dini yetu sisi inatufundisha kuwasikiza na kuwatii viongozi na kuwanasihi kwa siri. Umeshindikana kuwanasihi, uombe dua. Umeshinda kuwafikia, sio lazima asikie na saa zako. Hakuna ulazima kusikia na saa zako. Usilazimishe kwamba lazima asikie na saa zangu, maoni yangu. Omba dua, muombe dua. Iko njia nyingine ya kutengamaa. Muombe dua, Allah amtengeneze, Allah ampe istiqama. Kwa hiyo umeshindwa kufikisha na saa zako kwa siri, imeshindikana, omba dua kilichobakia juu yako, ili usilete madhara na hatari kubwa dhidi ya Waislamu wenzako sababu yako wewe peke yako na ujinga wako na umehu wako. Kwa lazima itikadi ahli sunnah wal jamaa watu waisome. Kwa nini? Kwa sababu faida yake ni kubwa na madhara yake ni makubwa. Ikiwa watu na jamii itakuwa inaishi ala hadhihi al-aqida, juu ya itikadi hii, haya mabalaa na hizi fujo na hizi hatari tusingeziona. Lakini kwa kuwa watu wamekosa itikadi ahli sunnah wal jamaa, wakayaona hayo waliokuwa nayo ndio dini na ndio usawa, angalia madhara yanayotokea katika jamii ya Kiislamu kwa sababu ya watu kutofahamu itikadi sahihi, itikadi ahli sunnah wal jamaa. Al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, tahrimu al-khuruji ala ulati umuri al-muslimin idha irtakabu mukhalafatan duna al-kufr. Msingi huu wa tano unafungamana na msingi wa nyuma. Msingi wa nyuma unazungumzia wujubu taati ulati umuri almuslimin. Tumesema hivi vichwa vya habari bora mtu avihifadhi. Hizi anwani hii, hadhihi al-usul, hii misingi, wajibu wa kuwatii watawala Waislamu. Tumeona msingi wa nyuma. Msingi wa tano, tahrimu al-khuruji. Kwa kama ikiwa kuna uwajibu wa kuwatii watawala muda wa kuwa hajaamrisha maasi, si ndio hivyo? Kuna uwajibu wa kuwatii watawala, basi tahrimul khuruji, kuna uharamu wa kutoka ala ulati, dhidi ya watawala wa mambo ya Waislamu. Tahrimul khuruji, uharamu wa kutoka ala ulati umuri almuslimin, dhidi ya watawala wa mambo ya Waislamu, idha irtakabu, wanapofanya mukhalafatan, mukhalafa duna alkufri, chini ya ukafiri. Hapa kuna nukta muhimu. Uharamu wa kutoka dhidi ya watawala wa Waislamu pindi wanapofanya mukhalafa, maasiya, mukhalafa, wamekhalifu Qur'ani, wamekhalifu Sunna, lakini mukhalafa wenyewe duna al-kufri, uko chini ya ukafiri. Makhawarij wao wanaona kwamba inafaa kutoka katika taa ya watawala, tukatoka katika taa ya watawala tukawapiga vita anapokuwa labda amefanya mukhalafa, labda mlevi, mtawala wetu mlevi, mtawala wetu mzinifu, mtawala wetu labda mwizi, anaonea watu, tapeli, kwamba huyu lazima tutoke katika taa yake. Kwa nini? Ni fasik, mwovu. Sheikh anasema itikadi ahli sunnah wal jamaa, itikadi as-salafiyun, Ni haramu kutoka katika taa ya watawala hata ikiwa watafanya mukhalafa, muda wa kuwa sio ukafiri, haijafikia hadi ya nini? Ya ukafiri. Wa min usuli ahli sunna, katika misingi ahli sunna, tahrimul khuruji, uharamu wa kutoka ala ulati umuri muslimin, dhidi ya watawala wa mambo ya Waislamu, idha irtakabu, wanapofanya mukhalafatan, mukhalafa duna al-kufri, chini ya ukafiri, liamrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bitaatihim, kwa amri yake ya kuwatii wao, fi ghairi maasiya, kinyume na maasiya. Sawa, yeye ni muovu, lakini kaamrisha jambo ambalo si maasiya, ni wajibu wananchi raia wamtii. Yeye ni muovu, yeye mwenyewe ana maovu yake binafsi, mlevi, mzinifu, tapeli, mlariba, yeye muovu, amefanya mukhalafa chini ya ukafiri, yeye mwenyewe muovu, lakini anaamrisha watu mambo ambayo sio maasiya, mambo ya halali, ni wajibu kumtii. Utiifu wetu hautoki kwa sababu yeye ni muovu, la, liamrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bitaatihim, ya kuwatii hao viongozi, fi ghairi maasiya, kinyume na maasiya. Ma lam yahsul minhum, muda wa kuwa hakujapatikana kwa wao kufrun bawah, ukafiri wa wazi. Ma lam yahsul minhum, muda wa kuwa hakujapatikana kwa wao kufrun bawahun, ukafiri wa wazi. Ikiwa sasa kutapatikana ukafiri wa wazi, hilo jambo jingine. Lakini madamu hakujapatikana ukafiri wa wazi, maasi ya kawaida anafanya, uovu wa kawaida, bado ni wajibu fanya nini? Kuwatii. Muda wa kuwa hakujapatikana kwa wao ukafiri wa wazi. Kukipatikana itafaa, lakini kwa shurut, kwa masharti ambayo yamewekwa na sheria ya Kiislamu. Kupatikana mwingine atakayeweza kuongoza katika kumtoa huyo, masharti yatimie, shauka ipo, kuwa. Lakini kama ikiwa huyo kiongozi kutadhihiri kwake yeye ukafiri wa wazi, lakini Waislamu hawana kuwa, hawana nguvu, masharti hawana amiri, kiongozi atakayesimamia na kuongoza katika usawa, hawapo katika umoja, katika itikadi sahihi, haitofaa. Mtabakia hivyo hivyo kutawaliwa na huyo mwenye kufurun bawahun, hata kama ikiwa ni kafiri. Imeleka hapo. Na huyo huyo itawajibika kumtii huyo huyo kafiri, itawajibika kumtii na kumsikiliza, kwa sababu kwenda kinyume na hivyo itapelekea hatari kubwa mno kwa Waislamu, mafasidi makubwa. Kwa lazima tubakie katika hali hii ili tusiingie katika mafasidi makubwa ya kuharibu dini ya Uislamu. Ma lam yahsul minhum kufrun bawahun, muda kuwa hakujapatikana kwa wao ukafiri wa wazi, kwa wao viongozi ukafiri wa wazi. Bikhilafi al-mu'tazila, kinyume na Mu'tazila, kinyume na Mu'tazila, alladhina, ambao hawa Mu'tazila, yujibuna al-khuruja, wanawajibisha. Tumesoma jana Mu'tazila kwa ufupi, wana itikadi nyingine hao Mu'tazila. Itikadi yao nyingine ni hii. Jana tumesema Mu'tazila ni wale ambao wanapinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanathibitisha majina, wanapinga sifa za Allah. Itikadi yao nyingine ni itikadi hii ya kikhawarij, wana itikadi ya kikhawarij Mu'tazila. Bikhilafi al-Mu'tazila, kinyume na Mu'tazila, alladhina, ambao yujibuna al-khuruja, wanawajibisha kutoka, ala al-aimma, dhidi ya watawala, wanawajibisha, yani lazima. Mu'tazila wanawajibisha kutoka dhidi ya watawala, idha irtakabu shay'an min al-kaba'ir, wanapofanya chochote katika madhambi makubwa. Yani mtawala akiingia katika dhambi moja tu katika madhambi makubwa, wao wanasema ni wajibu kutoka katika mtawala huu muovu huyu, atolewe. Kwa nini? Kwa sababu wao wanamkufurisha anaifanya dhambi kubwa. Bikhilafi al-mu'tazila, kinyume na Mu'tazila, alladhina, ambao yujibuna al-khuruja, wanawajibisha kutoka, ala al-aimma, dhidi ya watawala, idha irtakabu shay'an, wanapofanya kitu min al-kabair, katika madhambi makubwa, walau lam yakun kufra, hata ikiwa sio ukafiri, hata kama ikiwa hilo dhambi sio ukafiri, wao wanaona ni wajibu kutoka katika taa yake. Wayatabiruna hadha, na wanazingatia hili, Min al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wanazingatia hili ni katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Wao ya'tabiruna hadha, wanazingatia hili min al-amri bil ma'ruf, kuamrisha mema, wan nahyi 'anil munkar, na kukataza maovu. Walwaqi', kisha anasema na uhalisia, walwaqi'u, na uhalisia, anna amala al-mu'tazila, kwamba matendo ya mu'tazila, hii amali yao mu'tazila, matendo ya mu'tazila, hadha, na uhalisia, anna amala al-mu'tazila, kwamba tendo la mu'tazila, hadha, hili, huwa a'dhamu al-munkar, ni uovu mkubwa mno, kwa sababu ya hatari na madhara, mafasid yanayopatikana katika uovu huu. Walwaqi'u, na uhalisia, anna amala almu'tazilati hadha, kwamba tendo la mu'tazila hili, huwa a'dhamu almunkar, ni munkari mkubwa mno, lima yatarattabu alayhi, kwa yale yanayopatikana juu yake. Yani uovu huu tukiuachia watu wakaunyamazia, kwa yale yanayopatikana juu yake, min makhatirin adhima, katika hatari kubwa. Sasa ikitokea watu wanazungumza, wanazisema itikadi hizi chafu, wanabainisha kwenye itikadi za batil, inaonekana kwamba hawa vibelembele, au hawa bana ni waoga, au bana hawa ni kadha. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaposimama walinganizi wao, mashehe wao, kuelekeza jamii kwamba hii sio itikadi ya sawa sawa, kuna watu wanazungumza kwa ujinga na kwa chuki na kwa hasad, hali ya kuwa huu ndio uhalisia kwamba amali ya Mu'tazila huwa a'dhamul munkar, ni uovu uliokuwa mkubwa mno, lima yatarattabu alayhi, kwa yale yanayopatikana juu yake, min makhatir adhima, katika hatari kubwa mno, madhara makubwa yanayopatikana, min alfawda, katika fujo, wa fasadi al-amri, kuharibika jambo, pengine hata ibada zikashindikana kufanyika vile inavyotakiwa, watu wakakosa amani, wengine wakaharibiwa, wakauawa, watu wakavunjiwa heshima zao wao na familia zao, kwa sababu ya watu wajinga na kikundi kijinga ambacho kimeshindwa kusimama katika itikadi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo mambo kama haya lazima yakemewe, watu watasimama, watayakemea. Hatuwezi kukubali kikundi cha watu 100, watu 200 waharibu umma huu wa Kiislamu, walete hatari, madhara. Lazima tuchukue tahadhari, na tahadhari ya kwanza ni watu kusoma itikadi yao sahihi, itikadi ahli sunnah wal jamaa, lima yatarattabu alayhi, kwa yale yanapatikana juu yake, min makhatir adhima, katika hatari kubwa, min alfawda, katika fujo, wa fasadi al-amri, na kuharibika jambo, wa ikhtilafi al-kalima, na kutofautiana umoja, ukawa hakuna tena umoja, ukakosekana umoja, wa tasalluti al-a'da'i, na kusalitiwa na maadui. Tasalluti al-a'da manake Waislamu wakasalitiwa na maadui, maadui wakapata nguvu. Wa ikhtilafi al-kalima, na kutofautiana umoja, wa tasalluti al-a'da'i, na kusalitishiwa, tasalluti al-a'da, na kusalitishiwa maadui, maadui ikawa na nguvu dhidi ya Waislamu, wakapata nafasi ya kuwaharibu, kuwapiga, kuwatoa katika dini yao. Kwa hiyo mambo haya yanapelekea madhara makubwa kuliko watu wakakaa chini wakavumilia, wakawasikiza na kuwatii watawala wao. Na hiyo ndio itikadi sahihi. Al-aslu sadis, msingi wa sita katika misingi ya itikadi ahli sunnah wal jamaa, salamat qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kusalimika nyoyo zao ahli sunnah wal jamaa, salamat qulubihim, kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillah, kwa maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Taishia hapa kwa ajili ya maswali, tamalizia sehemu iliyobakia kesho inshallah.